Lakini ndugu zangu, mimi kabla sijaendelea kusoma hii hotuba, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wasanii wote wa filamu. Mimi ni mpiga picha. Mimi napiga picha kama wa jamaa, nimesoma darasani miaka 3. Kwa hiyo najua filming. Lakini zaidi ya hapo najua production. Naweza kufanya production. Sijaja huko kwenye kazi zenu, lakini nimefundishwa kufanya production. Productions ambazo nimefanya ni zile za habari, za kutengeneza makala, vipindi, vile sijui nini, clip fupi fupi na nini. Maisha yangu na sijai kuacha. Tangu nikiwa huko kote, nikiwa mwandishi wa habari, nikiwa State House, nikiwa msemaji mkuu. Hata jana nimetoka kufanya production. Mimi naweza nikaokota viklipu hapa na pale alafu nikafanya production. Au nikapiga na simu yangu alafu baadaye nikafanya production. Watu wakajua pengine nilikuwa studio, lakini nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo najua na nasimulia haya ili kueleza kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kazi mnayoifanya, watu wengine akikuona kwenye TV basi anaona kirahisi rahisi tu. Ukimwambia bwana kuwa msanii anajua basi ni ukishaonekana pale kwenye TV basi ndio imeisha. Lakini tunaojua nyuma yake kuna kazi ya kutokulala. Kuna kazi ya kubangua kichwa, kuandaa maudhui, sio kazi ndogo, kutafuta location, kusafiri, na ni mambo ambayo yanatumia gharama kubwa. Na natambua kwamba baadhi yenu mnaumizwa na gharama kubwa ambazo hazirudi baada ya kazi zenu kufanyika. Ni changamoto kubwa naitambua, ndio maana niko hapa kuwapongeza. Nikimuona JB mpaka leo yupo pamoja na hizi changamoto zote tunazozungumza, manake kuna jasho jingi limemtoka. Kwa hivyo nawapongeza wote, kina Monalisa wote, wote nyie wote wote. Siwezi kumtaja mmoja mmoja wote. Nani Gabo tulikuwa naye Bagamoyo juzi, nilifurahi sana kumuona. Na huku mbele nitazungumza kwa nini nilifurahi. Nawapongeza sana, naomba tuendelee kufanya hivyo. Safari yoyote ya mafanikio haijawahi kuwa rahisi. Kila mmoja hapa ukimgusa, ukimwambia kusimulia alikotoka, hutaamini. Ndio maana wakati fulani na mimi nikiwachomekea watu nikamwambia bwana mimi nimepiga debe. Sasa Msigwa bwana, lakini ukweli ni kwamba mimi nimepiga debe. Mimi nimefanya kazi ya ukuli. Lakini leo katibu mkuu alhamdulillah. Au sio? Kwa hiyo hakuna safari iliyowahi kuwa rahisi. Nataka kuchukua nafasi hii kuwatia moyo ndugu zangu wasanii, tusikate tamaa. Tukikata tamaa tumeiua hii tasnia. Hii tasnia ili shine, lazima kuna watu waumie. Sasa kama ni kipindi hiki cha kuumia, basi mliopo hapa mkubali kuumia. Kama mmeshaanza kupata neema, maana bahati mbaya ni kwamba wanadamu wakiwa wanapata neema huwa hawasemi. Ila wakiwa wanapata shida, wakiwa wanapata neema hawasemi. Ila wakati wa shida wanakwambia bwana alikuwa analia sana. Ila wakati wa neema kimya. Ukiona watu wamekaa kimya ujue maokoto yapo, au sio? Mimi naomba niwatie moyo, msikate tamaa. Kwa sababu nyuma yenu wako wasanii wengi ambao nyie mkikata tamaa hao wasanii watapotea. Lakini nyie mkikomaa hao watakuja, na pengine wakati huo mazingira yatakuwa bora. Mimi kuna wakati nikiwasikiliza wasanii wa Bongo Flava wanajisifu kwamba bwana huu msitu tumefyeka sisi na nini na nini, huwa nafurahi sana kwa sababu najua kuna watu, Kilonzo njoo uminye nani yako inaona imezima. Najua kuna watu walifanya juhudi za kuhakikisha kwamba mambo yanafika pale yalipofika. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba msikate tamaa. Hii ndio shida ya kutumia gadget za kuwazima. Msijali, mimi bahati nzuri mimi ni mwandishi wa habari, najua haina shida ya kusema hivi na ni vitu vizuri. Kuna watu wengine wanasema bwana unaongea uko live, lakini watu wanaotazama wanapenda pia kuona hii normal interaction ya kibinadamu, si ndio hivyo? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka kuwapongeza sana, endeleeni kufanya hivyo. Mimi ninachotaka kuahidi, tutakaa tutazungumza pamoja. Nataka kuahidi juu ya ushirikiano mkubwa ambao tutawapa wizara. Mheshimiwa Waziri, mimi mwenyewe, bahati nzuri wasanii wengi hapa ni rafiki zangu, ni jamaa zangu, tutashirikiana kwenye jua, kwenye mvua. Nachowaomba tusikate tamaa na tuendelee kupeana mawazo mazuri ya namna ambavyo tutakwenda mbele. Nawashukuru wadau wote walioshirikiana nasi kudhamini matukio mbalimbali ya tamasha la tuzo kwa mwaka 2023. Hata hivyo, pongezi nyingi ziende kwa kampuni ya Azam Media Limited kwa kuendelea kudhamini tuzo hizi kwa mara ya tatu sasa, tena kwa kiasi kikubwa cha fedha na huduma. Aidha, shukrani zingine ziende TCRA, Superdome, NBC, NSSF na Brela kwa kuonesha moyo wa kizalendo Katika kudhamini uendeshaji na baadhi ya matukio ya tamasha hili kwa mwaka 2023. Ndugu zangu, tusipowashukuru wadhamini tumekwisha. Na mimi moja kati ya mambo ambayo nataka kuyashikia bango sana kwenye hii wizara ni kuhakikisha sekta ya burudani inavutia wadhamini kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Haipendezi hata siku moja kazi nzuri zinafanywa na wasanii hazina udhamini. Huyu msanii atafanya mwaka huu, atafanya mwakani, baada ya hapo atapotea kwa sababu atakuwa anatumia fedha zake na hapati marejesho. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane pamoja kwenye kuwatia moyo wadhamini waliojitokeza, na wakati huo huo tuwaombe wadhamini zaidi wajitokeze kuja kudhamini kazi zetu. Serikali peke yake haiwezi. Tulichokiweza serikalini ni kutengeneza ule mfuko wa sanaa. Mnaweza kwenda kupata fedha kidogo kidogo. Hatuwezi kutoa hela nyingi sana. Najua baadhi yenu mnafanya kazi za gharama kubwa, lakini angalau kusapoti zile za kuanzia. Tunataka wadhamini watokee wakuja kuweka bilioni 1 kwa filamu moja, waweke bilioni 2, bilioni 3, inawezekana. Nilikuwa nazungumza na Dr. Chen, yuko hapa? Dr. Chen nilikutana naye pale kwenye mfuko wa sanaa. Nilikuwa nazungumza naye na nilikuwa nazungumza na Gabo Bagamoyo. Nikamwambia yako mambo tunaweza tukayafanya hapa ya kimkakati yenye faida kwa nchi yetu. Yatakuwa na bajeti kubwa ndiyo, lakini yataleta manufaa kwa nchi yetu. Kwa hiyo na mimi nimekuja, tunajadiliana na wenzangu kina Dr. Kilonzo, Dr. Ishengoma na mfuko wa sanaa, tuangalie namna gani tunaongeza uwezo kwenye kipengele chetu cha ruzuku ili kipengele kile kituwezeshe kutengeneza sanaa, filamu za kimkakati. Leo Peter Greenberg amekuja ametengeneza filamu hapa. Filamu ile imetumia fedha. Filamu ile inatuletea watalii wengi sana. Lakini JB hawezi kwenda Serengeti pale akatengeneza filamu tukapata fedha. Hatuwezi kumpeleka Gabo pale akatengeneza. Haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo ni swala tunahitaji kushirikiana. Tuone ni namna gani tunatumia fursa tulizonazo, na mimi nataka niwaambie, mimi niko tayari. Niko tayari. Leteni mawazo yenu, yatakayowezekana tutayatekeleza. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutengenezea uwanja. Kitendo cha yeye kwenda kurekodi ile filamu ya Royal Tour, ile ni message kwamba anatambua kazi yetu. Sasa sisi tusifanye kosa baada ya Royal Tour sisi tukawa kimya. Maudhui ya Royal Tour yanakuja kupromote utalii, uwekezaji na biashara za Tanzania. Na sisi pamoja na filamu tunazozifanya, sisemi mimi siingii kwenye ile kundi la kuwalaumu. Filamu tunazozifanya tuna reflect mahitaji ya Watanzania. Sasa tuanze kufikiria kureflect mahitaji ya kiuchumi ya nchi yetu. Kwenye nchi za wenzetu filamu zinatumika kutengeneza uchumi, filamu zinatumika kutengeneza usalama wa nchi, filamu zinatumika kutengeneza maadili ya nchi, filamu zinatumika kutengeneza mienendo ya maisha, lifestyle ya watu. Ukitaka uwe na lifestyle ya watu wanaopenda vitu vya hovyo, filamu inaweza ikatengeneza lifestyle ya watu wanaopenda vitu vya hovyo. Ukitaka filamu itumike kutengeneza watu wanaopenda vitu vya msingi vya maana, filamu inaweza ikatupeleka huko. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi hii naiona ni soft power muhimu sana, na niko tayari tushirikiane, tutengeneze hayo mazingira, na hawa wadhamini tuwashikilie kwa nguvu zote ili waendelee kutudhamini kwenye kazi zetu. Naomba niwashukuru pia wadhamini ambao wameshaonesha nia ya kudhamini tamasha hili ambao ni Airtel, Kosota. Sasa Kosota wenyewe mmeonesha nia lakini mtekeleze, Basata, NMB, Lake Energy na Silent Ocean.